Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
E bana Lanka, Sheikh Mbonde kagoma kabisa kumalizana na Babu Tale.
Yep. Hey.
Since 2017 bado anahitaji pesa zake. Anachokihitaji yeye ni kulipwa fidia yake baada ya mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki na meneja wa WCB enzi hizo akiwa kama ni mkurugenzi wa Tip Top Connection alitumia mawaidha yake na inaonekana kwamba yale mawaidha aliyauza.
Yep. Mkurugenzi. Yep. Eh, bila ridhaa ya Sheikh Ponda Yep.
Inavyoonekana sijui aliyauza bila ridhaa ya Sheikh Mbonde mwenyewe. So Shehe alimind toka 2017 hii kesi ipo na sasa hivi imeibuka tena upya, na Sheikh Mbonde anataka Babu Tale aende gerezani kwa sababu ameshindwa kulipa kiasi cha shilingi milioni 250.
Yep. Yep.
Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Tupo hapa kuzungumza kuhusiana na burudani na tukiwa napewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 kubashiri nchini Tanzania, ambayo kila siku inakupatia shilingi 500 ya kubeti bure ili uwe milionea. Cha kufanya wafuatilie sasa kupitia ukurasa wao wa Instagram, unapatikana kama Gwalabet TZ, lakini pia unaweza kuwafuatilia kupitia tovuti yao, ukajisajili huko kwa kupitia tovuti yao ambayo inapatikana kama www.gwalabet.co.tz.
Yep. Yep.
Haya Lanka.
Hivi hii kesi haihusiani kabisa na masuala ya WCB. Yep. Ni Babu Tale, Tip Top na yes na Babu Tale, au sio?
Hapa ni Tip Top Connection ndio inayohusika
Alafu nimeona pia alikuwepo na Idi ndugu yake yule na Babu Tale.
ndugu yake.
Eh. Na yeye pia alikuwa kiongozi wa Tip Top kipindi hicho.
Sio. Okay.
Yes, pia alikuwa kiongozi.
Nimeona hii story imeandikwa Mwananchi.
Yep.
Kwa mujibu wa Mwananchi wameandika kwamba Sheikh Mbonde amefungua maombi hayo dhidi ya Tip Top Connection na Babu Tale baada ya mahakama ya rufaa ya rufani kutupilia mbali taarifa yao ya kusudio la kukata rufaa kupinga hukumu ya mahakama kuu iliyoamuru kulipa fidia hiyo Agasti 17, 2022.
Yep.
Sawa. Mahakama hiyo ilitupilia mbali taarifa hiyo ya kusudio la kukata rufaa kufuatia maombi ya Sheikh Mbonde baada ya kukubaliana na hoja zake kuwa kina Babu Tale hawakuweza kuchukua hatua muhimu ndani, yani kuwasilisha sababu za rufaa hiyo ndani ya muda.
Muda mwafaka eh?
Umeelewa? Ehe. Maombi hayo ya madai anwani namba 467 ya mwaka 2022 Sheikh Mbonde yaliyopangwa kusikilizwa na Jaji Obadia Bwegoge yamepangwa kutajwa mahakamani hapo Oktoba 29 mwaka huu.
Yep. Okay.
Hata hivyo, baada ya mahakama kuu kutupilia mbali taarifa yao ya kusudio la kukata rufaa, kina Babu Tale nao wamewasilisha maombi mengineyo ya kibali cha kuwasilisha taarifa ya kusudio la kukata rufaa nje ya muda.
Yep.
Umeelewa bana? So taarifa ndio iko hivyo ambao wameandika Mwananchi. Kwa hiyo bana, Babu Tale anatakiwa kulipa hiyo hela.
Kama sio kulipa ni kwenda jela.
Kwa sababu unaona Mwananchi alianza kuandika kwamba baada ya kuponea chupuchupu kutupwa jela mwaka 2018, sasa mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Hamisi Taletale maarufu kama Babu Tale anachungulia tena jela baada ya mchakato kumtupa jela kuanza tena upya.
Bana eh. Baada ya 2018 sasa ile.
Umeelewa bwana? Si ndio ishindikana 2018?
Ikashindikana, wakakata rufaa wakashinda.
Wakashinda.
Sasa Mbonde karudia tena.
Wakarudia tena.
Ameona hapana hii.
Kwa hiyo sasa issue ni mbichi bado. Sheikh Mbonde anachotaka ni maokoto yake, maisha yaende, anataka hela yake.
Mfululizo wa mambo haya kwa kina Babu Tale. Sasa hivi ni kwa Tip Top na WCB pia, kumbuka anahusika pia kwa sababu ni kiongozi wa WCB.
Kwenye WCB tukio gani lote?
Ile tukio ya Zuchu kudaiwa milioni 500.
Of course. Na hiyo pia imekuja nayo. Kwa hiyo ni kitu fulani kama jinamizi fulani lina.
Yaani lina mtafuna tafuna fulani hivi upande wake.
Sasa sijui watamalizana vipi. Na maana wameshindwa kukaa mezani na Sheikh Mbonde kidogo mambo yawe sawa.
Maybe sometimes unajua kuna vitu vinachukuliwaga poa. Labda nahisi kuchukulia poa kwamba yameshaisha. Watu wanatafuta ugali ndugu yangu Ricky.
Natamani sana nipate kauli ya mwanasheria aweze hivi unaweza kufungwa kwa deni? Yaani deni za kukufunga.
Kwenda jela.
Jela kabisa kwa sababu unadaiwa.
Sijawahi kusikia maana kuna zile kauli wanasemaga kwamba mdaiwa afungwe. Sasa ukimfunga utamlipa vipi?
Inategemea sasa inategemea na mazingira sasa. Sasa mdaiwa hafungwi.
Lakini kwa hii habari ukiisoma kwamba 2018 ilikuwa waende jela.
Kwa deni hilo, lakini wakaweka rufaa, wakakata rufaa na wakashinda. Kwa hiyo inamaanisha rufaa yao ingekataliwa pia wangeenda jela. Mdaiwa anafungwa. Mdaiwa anafungwa maana yake.
Unafungwa vizuri kabisa. Najaribu kumtafuta moja kati ya mwanasheria mkubwa sana anaitwa Heli Mwinuka all the way kutokea Avis Legal.
Okay.
Pengine atupe ufafanuzi kama atakuwa available, atupe ufafanuzi. Je, mtu anaweza kwenda jela kwa sababu ya deni ukiwa umedaiwa?
Kwa sababu anadaiwa.
Tusikize kidogo kwa upande wa mwanasheria anasema nini.
Yep.
Naona bwana Heli hayuko available. Heli hayuko available. Angetupa kidogo maelezo kuhusiana na jinsi gani ambavyo mtu anaweza kaenda jela kwa sababu ya deni.
Ya deni ya.
Ila sisi tunasikia kwamba ukidaiwa ndo haufungwi.
Ila kuna issue moja hivi imetokea Mwanza. Kuna bwana mmoja alikuwa anamdai jamaa hela ndogo tu kama milioni 2 hivi. Yule jamaa, yes, jamaa alishikiliwa na polisi, alikuwa ndani mpaka deni hilo litakapolipwa ndio atatoka.
Mwanza kwenu. Hasa nalipaje?
Sasa nahisi labda watu wake wa karibu. Yeah, story ndio ilikuwa hivyo, yani aliwekwa ndani kwa ajili, yani kutoka kwake yeye inabidi deni lile lilipwe yeye atoke.
Yeye atoke.
Yes. Kwa hiyo alikaa ndani kama siku 2-3 hivi.
Na akalipwa.
Kalipwa deni ndo akatoka.
Ni kwamba alikaa ndani kisheria, si kama ndio mtu alitumia, si kama alitumia tu nguvu fulani mlango wa nyuma kwamba bwana sikizeni mkamateni na nini na nini.
Hata sikapelekwa polisi kwamba akae mpaka hela itoke.
Mambo yapo Lanka. Haya mambo yapo kabisa. Hii Dar es Salaam hii Tanzania hii tofauti kidogo.
Ina mambo mengi.
Ya, inawezekana ukawa na haki zako tu vizuri, lakini unajua sometimes ukutana na majanga fulani kwa sababu haujui sheria pia ukapata changamoto.
Yep. Yeah, okay.
Ni wachache sana huwa wanapata nafasi ya kuwaajiri wanasheria kuweza kuwatetea kwenye majanga yao wanakutana nayo.
Yeah.
Wengi wetu tumekuwa tukiogopa kuwaajiri wanasheria kwa kuhisi kwamba wana gharama kubwa.
Sana sana wengi wamekuwa wanaoajiri wanasheria wengi ni watu na makampuni, mastaa nini, lakini watu wa kawaida ni mara chache sana kusikia hizo issue.
Watu wenye makampuni.
Yeah.
Yani mtu unajua kuwa na mwanasheria mtu anafikiria ni mahela mengi, lakini sio kweli. Nilikuwa nazungumza na huyu mwanasheria Henry Mwinuka, kwa upande wake alisema kwamba, aliniambia kwamba unajua kuwa na mwanasheria ni jambo la muhimu sana na hakuna gharama kubwa kama vile watu ambavyo wana, lakini mfuata kina Henry Mwinuka hawa kupitia Avis Legal, wao waga wanatoaga msaada wa kisheria bure kabisa sometimes.
Wanavyodhani. Okay.
Umeelewa? Kwa kuna muda mtu anakwama na anaweza kesi kabisa, unaona kabisa iko upande wake, yeye anaweza kashinda, lakini hana wanasheria vya wazuri wa kuweza kumtetea. Sometimes taasisi mbalimbali za kisheria hizi huwa zinasaidia kukusaidia kwenye kukupa mwanasheria ambaye atakutetea kwa jambo lako, usije kwa sababu mwisho wa siku ukienda mahakamani vitabu ndo vinaongea, sio wewe maneno yako mdomoni peke yake.
Yep. Sio ukazama.
Wewe utaongea ongea wewe, lakini vitabu ya mwisho wa siku watasoma vitabu, sheria inasema nini kuhusiana na jambo husika.
Yes. Na mwisho wa siku atasoma vitabu. Sheria inasema nini? Yeah.
Kwa hiyo ni jambo ambalo watu wengi wanachukulia poa, lakini kuwa na mwanasheria ni kitu muhimu sana, kwa sababu hata kwa hili ambalo linatokea, kama ingekuwa ni wepesi wepesi hapa, pengine wangeenda ndani, lakini kwa sababu ya ukubwa ambao wako nao wanatumia wanasheria, jambo kila siku linachukua sura mpya, kila siku sura mpya.
Wanasheria mahiri ya. Yep. Sasa toka 2017, 2018, 2021, yeah.
17, 18, 19, 20, 21, 22.
Limeanza tena.
Limeanza tena. Kwa hiyo hapo sasa ni wanasheria ambao wanavutana, sio wao binafsi, ni wanasheria kwamba lipa.
Wanavutana sasa. Yep.
Kwa hiyo drop comment yako hapa mtazamaji wa Rick Media kuhusiana hili pia, tutasoma comment yako.